Fear and grief has gripped Bungoma County. A night-long attack left one man dead and five others nursing serious machete injuries across three villages. Celestine Wamukota watched the attackers kill her husband.
Wakagonga mlango na wakaingia ndani. Vile waliingia wakapita mpaka kwa bedroom. Wakaambia mzee wangu ati amuka. Mzee naye hakukataa, aliamuka. Alafu wakamwambia unafanya nini? Huyo akasema mimi sifanyi kitu. Alafu tena wakarudia ati unafanya nini, mimi nakuuliza. Huyo akasema mimi sijafanya kitu chochote, kama nimekosa nisamehe. Wakamwambia amuka uende ukae huku. Kweli Musa aliamuka na akakaa kwa kiketi.
What followed next was horrifying.
Punde si punde wakampiga panga kwa udosi. Musa alisirai na kuanguka chini. Baadaye wakarudi, alafu wakaniambia mama, usijaribu kubanua mdomo. Mimi kweli nilitulia nikakimya tu hivyo mpaka vile walienda. Alafu nikaamusha majirani wakakuja wakanisaidia.
When they left, she crawled to her dying husband, hoping she would still save him. She asked him one question.
Baba Dris, umeumia? Akasema ndio. Nikamwambia vumilia waende kwanza, nami ndio niamuke niamushe majirani. Kweli Musa alitulia hivyo hivyo na akaenda tu hivyo mpaka saa hii ako moja.
The late Timothy Soita had entered his house late last night. He had been talking with his friend Edward Wamukota, who says the assailants first knocked on his door.
Walikuwa watu wawili wafupi hivi, lakini sikuwajua. Nikijaribu kuangalia niwajue, wananimulika tochi kwa uso.
The police say the killers are known.
One of them, of course, is a known jailbird who completed his jail term of 7 years 2 weeks ago. Then yesterday he went and teamed up with another young man whom we are yet to know, and they went round terrorizing residents.
They apparently moved on from Sikusi village to another village called Sengeteti, a kilometer away, where they attacked another homestead, injuring two people there, and then proceeded to Chwele Township, where they butchered two other people using their machetes. They left in their wake 7 victims, 2 of them women. But the said jailbird didn't live to see another day.
Siku ya leo tumeua jambazi mwenye anaitwa Kenyatta, ametusumbua kwa muda mrefu sana. Hata chifu mpaka ameshuhudia ati alikufa. Chifu kuja kuangalia mtu ni mzima, tunapiga hata mtu akufi, hatuna uhakika kama huyu mtu amekufa kabisa.
It's unfortunate they killed him.
Yote ametendeka na ndugu yangu amewawa.
He is the area MCA.
Nataka kusema hivi kinaka upaka ya kwamba county commissioner kama hayuko tayari kuhakikisha watu wetu wamelala salama, afadhali aende.
Police say they have arrested one suspect at Kimilili area.
Ukiwapeleka kwa mikononi ya serikali, hao watu majambazi wanaachiliwa. Sasa raia wamechukulia sheria mikononi, wameua mmoja wao na mwingine bado anatafutwa.
Residents are still waiting for the report on the Kikweche village attacks, where more than 100 people were hacked last year, claiming 10 of them. Sylvia Chebet, Citizen Weekend.